From their blue resources.
Kufuatia mauaji yanayotokana na wizi wa mifugo katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, viongozi na wadau kutoka sekta mbalimbali wameweka mfumo wa kuhakikisha watu walioathirika na ukosefu wa usalama wanapata msaada wa kutosha kutoka kwa serikali ya kaunti baada ya kuweka mfumo ambao utahakikisha taratibu sahihi zimefuatwa ili kuwezesha kupitishwa kwa mfumo huo ambao utawasilisha kwenye bunge la kaunti hiyo. Katika mkutano na wadau na viongozi waliotengeneza mfumo huo ambao wanasema utasaidia pakubwa ili kumaliza vita na migogoro na inaweza kutokana na wizi wa mifugo. Wakiongozwa na waziri anayosimamia ugatuzi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, Monica Rotich, wamewasihi washirika mbalimbali kujitokeza ili kuungana kwenye kaunti hiyo na kaunti zingine zinazopakana na kaunti hiyo.
And this directorate is here today with the partners, with around 2-3 partners who've supported us in coming up with this framework. We cannot operate and even have peace building processes without having a framework as a county which will guide the directorate in how it runs its operations. So we've been here for the last 2 days. This is the third and the last day to have the policy is ready, and I'll be presenting to the cabinet. And also the bill is in the process of being developed, which will be presented to the assembly for consideration.
As development actors in this space, we work with different groups in the community, including the herders in the grazing fields, to try and address grievances around resource sharing and climate-induced migration that is interfering with the local resource governance mechanisms. Partly, we also support the policy processes, and that explains our partnership with Elgeyo Marakwet towards institutionalizing and strengthening the peace frameworks and giving the desired energy and zeal to revitalize the local peace structures.
Well, we have had a brat of insecurity and banditry and all that. We are doing this and so that we have linkages with other counties. There are counties in the frontier counties that have this similar problem. So this bill and this policy will enable us to link up with those for purposes of integrating into one unit. A good example is the Peace Actors Forum. We are saying we have Peace Actors Forum. It will be an opportunity for us to lobby for resources and share. The county can give something, the national government and the non-state actors will be able to assist us.